Right, lakini leo bado tupo na hiyo event kwa sababu kuna vitu vingi vimetokea kama nilivyosema awali. Kuna wakati ambapo Nandy alikuwa anazungumza na Diamond. Akawa anamwambia bwana, tuambie bwana, unamuoa lini Zuchu? And then Diamond akasema kwamba before Ramadhani atakuwa anamuoa Zuchu. So far nikasema pia kwa sababu unamjua Diamond kiundani zaidi, unavyoona kwamba ni kweli Diamond before Ramadhani ataoa Zuchu ama ni vile tu kwa sababu anafurahisha game ama kwamba yeye mpango wa kuoa kwake unaona kabisa so muoaji?
Mimi siwezi kuusemea moyo wa mtu kwenye mahusiano. Kama alishasema nitamuoa fulani alafu hajaoa, hiyo ni mipango yake. Na mimi toka amekuwa kwenye mahusiano na Zuchu, kwa hiyo mimi sijawahi kuwa nao karibu tena. Kwa hiyo hilo swali labda ukamuuliza Baba Levo.
Kwa nini Baba Levo?
Yes, ndio chawa Wasafi. Kwa hiyo waulize wenyewe kule ndio wanajua. Baba Levo ndio wanajua kila kitu, ndio chawa. So siwezi kujua kama wanaoana au nini, kwa sababu mimi toka nimekuwa mbali na Wasafi sijawahi kukanyaga hata kwenye Wasafi Media hapo Mbezi Beach kama zamani. Sijawahi kufika kwenye vituo vya Wasafi TV, Wasafi FM. Kwa hiyo tuko mbali mbali. Kwa hiyo siwezi kuchangia lolote kwenye jambo kama hili.
Lakini unaona kabisa ni kuna muaji pale.
Siwezi kuusemea moyo wa mtu. Naweza nikasema hakuna muoaji afu kesho akafungana. Kwa hiyo mimi napendaga kuzungumzia ninachokijua, ninachokifahamu. Kwa hiyo swala la mahusiano ya mtu na mtu mimi hayo huwaga sizungumzie.
Hayo yote yamejiri kwa sababu kulikuwa kuna sintofahamu nzito zaidi kuhusiana na mahusiano ya Diamond na Zuchu. Imeonekana kama vile Zuchu ni kama ni king'ang'anizi kutaka kuolewa na Diamond. Hata baadhi ya watu wa karibu wa Diamond wamekuwa wakizungumzia sana hilo mpaka kupelekea Zuchu kureact, kuishtaki Wasafi mahakamani, vitu kama hivyo, na kuambia baadhi ya watu ambao wanasema kwamba yeye anang'ang'ania kuolewa na Diamond basi waende kwao wakaolewa na Diamond, wawe na Diamond so far. Kwa hiyo ikarelate na kile ambacho kilichozungumziwa kuhusiana na Diamond kusema kuwa ataoa katika mwezi before mwezi wa Ramadhani.
Ndio maana nakwambia mambo nayo yajua mimi ya Wasafi. Wakati niko nao ndio hayo mabomu niko nayo. Kama Putin rais wa Russia. Kwa hiyo mabomu ya Ukraine au siri za Ukraine ninazo mimi Putin. Ushanaelewa? Mambas 24 ni Russia. Kwa hiyo toka nimekuwa nao mbali, maisha yao toka tu nimekuwa nao mbali, sijui kinachoendelea, sijawahi kukutana na mtu yoyote wa Wasafi tukapiga story.
Lakini mitandao si unaona?
Naona. Kwa hiyo mambo ya mitandao sio ya kuamini. Sio ya kuamini. Na ndio maana kuna watu wana complain kila wakitaka kutoa nyimbo lazima wajifanye wameachana. Kila wakitaka kutoa nyimbo wanajifanya wanaachana. Kwa hiyo na wajua wale Wasafi, hata Magufuli alishai kusema siku moja, yani na nyinyi ni watu wa makiki tu. Yaani mziki hakuna, ni makiki tu. Unakumbuka Magufuli alishai kuachana. Shana, nyinyi mnashindwa kutoa nyimbo, ndo akasifia nyimbo ya Professor J kama unakumbuka na Stamina. Shana, Magufuli alisifia sana ile nyimbo. Yaani nyinyi hamfanyagi kitu mpaka ni makiki tu, ni makiki. Magufuli alishawahi kuachana live kwenye vyombo vya habari. So na mimi nimekaa nao najua hawawezagi kufanya jambo lote bila kiki. Utashangaa leo hii sima sijui kaachika wapi, mara hii sima sijui kafanya hivi, mara huyu. Yaani ni people ambao wanalala usiku anawaza kesho tuamke na jambo gani. So I don't trust them.
Kwa hiyo katika hili pia nao ni kiki.
Yaani nakwambia hivi, how lifestyle yao ni ya kiki. So let's see, kwani Ramadhani ni mbali? Huu ni mwezi wa kwanza unapinduka, wa pili hapo inaanza kwa lazima Ramadhani, na siku hizi Ramadhani inawahi sana. Si tofauti na zamani, sisi wa Kristo siku 40 Pasaka alafu inakuja Ramadhani. Lakini sasa hivi Ramadhani waga inarudi nyuma. Ushanielewa?
Mwishoni hapo.
Hapo kati hapo. Kwa hiyo ngoja tuone. Ushanielewa?
Kama ulivyosema tusubiri kama itakuja Cybertruck.
Yeah.
Ngoja tuone basi ndoa itatokea.
Tuliambiwa kaagiza ndege, ngoja tuone, mpaka leo haijafika. Sio inatokea kuzimu sasa, I don't know. Lakini sasa watoto sasa hivi unakuta mnasafiri na kibegi chake cha mgongoni, mle ndani umejaa uchawi. Kabla hamjaenda yani gari inawasubiri hapo nje hotelini, muende uwanjani kwenye show, yeye anakuwa wa mwisho kwa sababu anafanya matambiko yake kabla hajatoka.
Anachoma maudi chumbani, maana ukiweza watu wenye mahoteli kwenye maloja, tukamwambia alikuja msanii fulani hapa, chumba kizima kinanuka udi sijui nini na nini. Promoter anakusubiri nje na gari, watu wanakusubiri ukumbini, wewe unaanza kuchoma maudi manini. Wengine mpaka wanaambiwa kabla huja wenzako mpaka watangulia wote, wewe uwe wa mwisho. Yaani yeye ndio awe wa mwisho jengo zima kutoka, ndio ushanaelewa masharti. Kwa hiyo wanaishi hapo, na ndio maana na hao vijana kwa nini wanaishi game kama hiyo? Kwa sababu wazazi wao wanaamini shiriki. Ukiwa wazazi wako hawaamini shiriki kama wazazi wangu mimi nilivyoumwa ni ushahidi tosha, ningezunguka sana kwa waganga, ningeliwa sana kuku, sijui mbuzi, sijui ng'ombe, kila kitu. Lakini wazazi wangu sio watu wa namna hiyo. Sasa watoto wa sasa hivi, mwanangu unaimba muziki hauendi bila uchawi, sijui nini, kuna mganga si umbanga. Kwa hiyo ndio maana mindset zao zote ziko kwenye uchawi. Ya, kwa hiyo game iko hivyo. Kama unavyoonaga zamani timu inaruka ukuta. Una experience na hiyo?
Timu
Haipitii getini na inaruka ukuta.
hapa au so nje hapa?
Hata Tanzania hapa.
Nimeona tu Yanga pita mlango fulani hivi, timu fulani pita mlango fulani, au gari inakuja kinyume nyume.
Yes, kwa hiyo hizo zote ni shiriki, lakini ndo TFF imeweka hayo masharti, faini kubwa, lakini zamani timu inaruka ukuta, haipiti pale kwenye geti. Kwa hiyo zote ni imani za kishirikina. Kwa hiyo Bongo Flava, Bongo Movie, vijana wengi wako kwenye ushirikina huo.
Lakini Mamba, amini kwamba kwa upande mwingine ni kama vile labda kwa mfano Harmonize akitaka labda usawa na Alikiba kwa sababu ni brother yake kamtangulia katika game, anaona kabisa sehemu pekee labda kuweza kupata ushauri ama kuwa karibu na Alikiba. Hii pia vipi je, kama Harmonize ana lengo labda kwa mfano ni kuwa sawa na brother yake, kwa sababu unajua alipotoka palikuwa kuna tofauti fulani hivi, na pia akaja kuchukua wasanii wa Alikiba, so far ikaonekana kabisa labda Harmonize kataka kuiua Kings. Nadhani pia labda ndio sababu ya Alikiba kuona huyu hafai kuwa na mimi, lakini labda kuna upande mwingine labda Harmonize anahitaji kuwa sawa na Alikiba.
Dogo, hujanielewa wewe, bado ni dogo sana, kwa hiyo una experience kubwa na maisha. Mtu anapokuignore alafu hamjawahi kugombana, jua kuna kitu kibaya unacho, ndio maana anakukwepa. Kwani Alikiba na Harmonize walishai kuwa na bifu? Haijawahi.
Watu walikuwa wanasema labda kwa sababu kachukua wasanii wake.
Hawezi kumind hicho kitu. Wale wasanii wa Alikiba ni wazurulaji tu. Katika wasanii ambao hawatulii gari moja, wanashuka wanapanda ili wanapanda, ni wale pale. Wameshindwa kwa Alikiba, wanakuja kwa wameshindwa. Si wameenda wapi wameshindwa. Yaani wale, na ndio maana hata hawawiki kivile kwa sababu hawatulii sehemu moja. Shana na Alikiba hafanyi biashara kwenye lebo yake Kings Music kupromote wasanii kama Konde Gang au Wasafi. Yeye njoo tushirikiane, upate nani airtime, usikike, kapige show zako. Alikiba yuko kwa njoo hapa saini hapa, si uchukua asilimia 20.